Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Tanzania na isonge mbele na isonge mbele na isonge sana. Tanzania na isonge mbele na isonge mbele na isonge mbele. Kazi kazi, twende pamoja, pamoja, wakulima.
Naomba tusimame sasa tuweze kumpokea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba vijana wa hamasa mtuongoze kwa shangwe la mapokezi. Naam, naomba tupige makofi mengi na vigelegele. Dr. Samia oye! Asante vijana wa hamasa, naomba tutulie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu Tungi. Pamoja nawe tunao viongozi mbalimbali, lakini kipekee naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Balozi Ernest Mangu, mwenyekiti wa Bodi ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Baada ya maelezo hayo mafupi, ninayo heshima nikukaribishe, lakini kubwa zaidi nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge, waziri wa uchukuzi, aweze kukukaribisha na atoe maelezo mafupi ya mradi huu, na baadaye kuhusu maelezo ya kitaalamu tutamkaribisha Bwana Plasduce Mbossa, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari, aweze kutoa maelezo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais, kwanza wale wote ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Kipekee kabisa Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana wewe kwa kutenga muda wako kuja kutuwekea jiwe la msingi katika mradi wetu huu muhimu wa kitaifa. Mheshimiwa Rais, mradi huu ni mradi wa ujenzi wa matengi 15, matengi matano kwa ajili ya mafuta ya diesel, matengi 6 kwa ajili ya petroli na matengi matatu kwa ajili ya mafuta ndege. Mheshimiwa Rais, mradi huu umejengwa kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunapunguza muda wa meli kukaa nangani, meli za mafuta, pia muda wa kuteremsha meli mafuta kwa hapa bandarini. Kwa sababu tukijenga matangi haya sasa muda utatoka kutoka kukaa meli kukaa nangani siku 15 mpaka siku 3, na muda wa kuteremsha wa kushusha mafuta utapungua mpaka masaa 24. Mheshimiwa Rais, unajengwa kwa takriban shilingi za Kitanzania bilioni 678.6 na utaweza kuhifadhi mafuta kiasi ya mita za ujazo 376,000. Mheshimiwa Rais, kwa utangulizo huo au maneno hayo ya utangulizi, sasa naomba nimkaribishe mtendaji mkuu wa TPA ili akupatie maelezo ya kitaalamu. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika eneo hili la Tungi kwa ajili ya mradi wetu huu wa usanifu na ujenzi wa matanki 15 kwa ajili ya kupokelea mafuta. Mheshimiwa Rais, eneo hili unaloliona ndilo eneo ambalo tupo sasa. Hapa kuna baadhi ya kampuni za mafuta, kuna Tazama na Tipa, lakini eneo letu litaonekana lipo upande wa huku. Mheshimiwa Rais, mradi huu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba meli zinazokuja hazichukui muda mrefu katika kushusha mafuta. Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi meli inatumia wastani wa siku 22 kusubiri kushusha mafuta, lakini itakapomaliza itakuwa ikitumia siku 7 na siku moja ndio siku ya kushusha pekee. Mheshimiwa Rais, eneo hili ndilo ambalo kabla mradi wenyewe haujaanza, eneo hili lilikuwa ni dampo. Kazi ya kwanza tuliyofanya ni kuondoa uchafu wote, lakini pia na kuchimba udongo ambao ulikuwa haufai kwa ujenzi. Baada ya hapo tulifanya geotechnical survey. Hii ni kuangalia ardhi ikoje ili tuweze kuweka zile nguzo. Walichimba mashimo 72 Na mashimo yale yalitupelekea kuona kwamba nguzo tunazojenga lazima ziende chini mita 28. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, utakapoona nguzo hizi hapa ziko 75 kwa kila tenki moja ambalo zinatengeneza sasa zile nguzo ambazo zimeenda chini mita 28. Kama unavyoona kazi hiyo ndo wakati inafanyika hapa. Baada ya hapa kazi iliyofuatia ni kusuka nondo, lakini na kutengeneza inaitwa ni pile cap au ni ile kofia ambayo inafunika sasa zile nguzo. Kazi hiyo ndo kama hapo, na kinachowekwa sasa hivi ni mchanga. Wakisha kuweka mchanga sasa ndo tutaanza kutumia zile steel plate kutengeneza matanki. Kwa hiyo hii ni kama sehemu ya msingi ambayo matanki yatakaa juu. Hatua tuliofikia sasa hivi ni 41% na kama inavyoonekana ndio hatua ambayo tunayo sasa hivi. Tunayo matanki 6 ya diesel, 5 kwa ajili ya petroli na matatu kwa ajili ya mafuta ya ndege, lakini lipo tanki moja kwa ajili ya kutumia kupimia mafuta. Vile vile litakuwa lina mifumo mbalimbali ya kisasa, mifumo ya kuzuia moto, mifumo ya kudetect moto, kuna mifumo ya upimaji, lakini pia na mifumo ya kupampu mafuta kutoka kwenye meli kuyaleta katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, matanki haya sasa yatakuwa yakitusaidia meli zinapofika, tuna empty meli zote. Kwa hiyo meli kama haijamaliza taratibu za kikodi, meli kama bado wenyewe hawajamalizana kibiashara kati ya mwagizaji na yule anayetuma mzigo, yote yatakaa hapa. Hii itapelekea kupunguza ile gharama ya dola 25,000 kila siku ambayo meli inatozwa, ni demurrage charge. Ile demurrage charge huwa inakuwa factored in kwenye bei ya mwisho ya mlaji. Kwa hiyo sasa hivi hata EWURA wakati wanapiga mahesabu yao ya kutoa zile bei, tunategemea hakutakuwa na demurrage charge. Lakini kulingana na ukuaji wa uchumi, hii ni sehemu ya kwanza. Mategemeo ni kwamba shughuli zetu za uchumi zinavyokuwa tutahitaji kuendelea kuyajenga, lakini pia tunashirikisha wenzetu wa sekta binafsi kama Tazama, TIPA na wengineo ambao wapo kwenye biashara hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, faida kubwa kwanza ni kupunguza meli wa kusubiri kutoka siku 22 mpaka siku 7 wa kusubiri baada ya kufika nangani kule. Lakini itakapoingia kwenye gati itakuwa inatumia siku moja tu kushusha badala ya siku 7. Kwa hiyo itapelekea kuondoa gharama za demurrage, zile gharama za kusubirisha meli, kwa sababu meli inatengeneza fedha inapokuwa ikitembea. Lakini vile vile tutaongeza mapato ya taifa kwa sababu kwanza tutaongeza sehemu ya kuhifadhi mafuta, lakini vile vile kutakuwa kuna transparency katika utozaji kwa sababu sasa tutakuwa tukikaa nayo wenyewe kabla ya kuwapelekea oil marketing companies. Lakini jingine pia tutategemea kuongeza ajira, lakini kubwa ni multiplier effect ya huduma za kibandari. Tunategemea kwamba yatakuwepo magari mengi, watakuwepo madereva wengi, watauza vifaa, watauza magari na wengine wote ambao wanahusika katika mnyororo mzima wa usafirishaji wa mafuta, lakini vile vile wa biashara yenyewe ya mafuta. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana. Mradi huu utakamilika tarehe 3 Februari 2027. Ndio.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja ndio umebaki, lakini ulianza August 2024. Kwa sababu tulianza kwanza ni kudesign, ni usanifu ile kudesign alafu na kujenga.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa.
Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kupata taarifa hiyo ya kitaalamu. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sasa tunakuomba ukatuwekee jiwe la msingi Mheshimiwa Rais. Asante.
Asante. Naomba vijana wa hamasa tuendelee kutulia. Tukio linalofuata hivi sasa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka jiwe la msingi. Nitaomba upande wa kulia ambako Mheshimiwa Rais yupo, tutaomba mwenyekiti wa bodi ya TPA, yes, sawa. Mkurugenzi mkuu, katibu mkuu, naomba tusogee nyuma kidogo, tusogee nyuma. Mwenyekiti wa kamati ya bunge, naomba tusogee nyuma kidogo. Yeah. Mtendaji mkuu wa mahakama tafadhali. Yeah. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa nitamuomba waziri mwenye dhamana ya uchukuzi akuongoze kusogeza kitambaa kushoto na kulia, ikiwa ni ishara ya uwekaji wa jiwe la msingi wa mradi wa ujenzi wa matenki haya. 3, 2, 1. Naomba tupige makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Jiwe la msingi mradi wa ujenzi wa matanki ya kupokea mafuta katika bandari ya Dar es Salaam limewekwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 3 mwezi wa 3 2026. Naomba makofi tena. Baada ya tukio hilo nitaomba waheshimiwa viongozi abaki Mheshimiwa Rais pamoja na waziri mwenye dhamana ya uchukuzi. Baada ya hapo nitaomba mkurugenzi wa bodi ya TPA utaenda upande wa Mheshimiwa Rais na mkurugenzi mkuu wa TPA utakwenda upande wa Mheshimiwa Waziri. Mwenyekiti wa bodi upande wa Mheshimiwa Rais, mkurugenzi mkuu upande wa Mheshimiwa Waziri. Tunaomba kidogo. Asante, naomba abaki Mheshimiwa Rais peke yake. Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba viongozi wengine sasa tuingie kwenye magari yetu tuweze kutangulia kwenye eneo ambako tutakwenda kuwa na mkutano. Asanteni sana, asante sana.